Sasa tunaingia bonde la Pangani.
Asante sana.
Karibu sana bodi ya maji bonde la Pangani. Karibu sana mjomba.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Arusha, kuna baridi sana.
Karibu sana bonde la Pangani.
Tumetoka kwenye bonde la kati, bodi ya maji bonde la kati kama ambavyo inasomeka. Sasa tunaingia bonde la Pangani. Ehe, tukiwa na mkakati ule ule kwenda kuangalia wamefanikiwaje, wamewezaje kuvihifadhi hivi vyanzo, wanavitunza vipi, lakini ushiriki wa wananchi, ushiriki wa Watanzania ukoje mpaka kufikia mafanikio haya. Nikiwa na waaga ndugu zangu wa bonde la kati, tunasema kwaherini. Basi sasa tunaanza ratiba kuingia bonde la Pangani. Wamesema kwamba mjomba, nadhani utasahau yale ya kule bonde la kati, haujui mazuri yaliyokuwepo bonde la Pangani. Asanteni bonde la kati.
Bonde la Pangani ni miongoni, ndio bonde la kwanza kuundwa katika au kujaribu mfumo huu wa mabonde. Serikali ilipoamua kuanzisha kusimamia maji kupitia mfumo tofauti, ilianza kujaribu utaratibu huo kupitia ukanda huu wa kaskazini, na bonde la Pangani ndilo lilitumika kujaribu. Mustakabali au tuseme historia ya usimamizi wa rasilimali za maji kwenye sekta ya maji umeanza zamani toka miaka ya 20 na sheria za kwanza za maji za ukoloni miaka 23 huko 1923, lakini kumekuwa na mabadiliko ya sheria ambazo of course wakati huo sheria hakukuwa na sheria ya maji peke yake, ilikuwa ni sheria ambayo maji yako ndani yake. Tunaposema bonde la Pangani, mto Pangani unaanzia upande wetu wa chini hapa, hapa tulipo ni Moshi, lakini upande wa chini nyuma yetu tuna wilaya ya Mwanga, ndipo kuna bwawa la Nyumba ya Mungu linakusanya maji yote ya upande huu. Yakishatoka pale ndio unaitwa mto Pangani. Tuna mito mikuu miwili inayokusanya maji huku, kuna mto Kikuletwa na mto Ruvu, lakini unaingiza kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu then inaform mto Pangani. Kwa hiyo kama sisi bonde la Pangani tumeanzia, ndio maana tumechukua kanda kaskazini karibu yote, kwa maana ya mkoa wa Arusha, Tanga, mpaka tuna utrezi mpaka mto Pangani unapomwaga maji katika mji wa Pangani, wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga, ndio maji ya mkoa ya mto Pangani yanaingia baharini. Miongoni mwa jukumu letu sisi katika utoaji wa vibali, tunatoa vibali kwa watumiaji mbalimbali ikiwemo mamlaka za maji na RUWASA, yeyote ambaye anachukua maji moja kwenye chanzo. Tija ambayo serikali inaipata ni kuwa na mtu mmoja, controller mmoja, ambaye mimi ninapotaka kumpa mtu maji, kwa mfano anataka kutumia kwa ajili ya kiwanda, ni lazima ni consider, lazima nijihakikishie maji ninayompa huyo. Au anataka mtu kuanzisha irrigation kilimo, je, hata mwathiri mtu mwingine ambaye nimeshampa maji hayo? Kwa hiyo kabla ya kumpa maji, kwa mfano mtu anataka maji kwenye mto hapa, anataka kuchukua, mara nyingi watumiaji wanaochukua maji moja kwa moja kwenye vyanzo wanakuwa ni watumiaji wakubwa wengi, lakini pia tunao watumiaji wadogo. Anataka kutorosha lita 2. Je, huyu akichukua lita 2 hasa mwathiri mtu ambaye yuko kilomita 200 kule chini? Tunatoa vibali pia vya utiririshaji wa maji taka. Maji ukishatumia yanageuka kuwa maji taka. Ili kuyarudisha kwenye mazingira ni lazima sisi tujiridhishe umeyatibu kiasi kwamba hayatageuka kuwa madhara. Lakini pia tunahusika na kulinda sasa vyanzo na kama kuratibu, sio sisi peke yetu. Sisi tunaratibu juu ya ulinzi na usimamizi wa vyanzo vya maji kwenye maeneo yetu. Na kwenye zoezi kwenye eneo hili tuna mara nyingi kwenye ngazi ya jamii tumeunda vyombo tunaviita jumuiya za watumia maji, ambazo zile sasa zinadili kule zinajaribu kutafsiri haya maono ya serikali kwenye ngazi ya jamii. Sisi hivi tumeanza yani kasi ya kupokea migogoro imezidi kupungua. Moja ya sababu tunadhani pia kumeimarika mitiririko ya maji kutokana na hatua ambazo zinafanywa sio tu na bonde na zile jumuiya za watumia maji ambazo ziko kule kwenye ngazi ya jamii. Sisi kama bonde tumejaribu kufanya yale yanayowezekana. Yes. Kwa mfano tumebaini kwamba katika maeneo yetu haya sio watu wote, watu wengi hawana uelewa wa mita 60. Kwa sisi kwa mfano kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu tumeweka beacons zetu kwenye mita 60 zote. Lakini tunaendelea pia kwenye maeneo mengine. Mimi hapa tunasimamia eneo lenye Lenye ukubwa wa kilomita za mraba 54,600. Limeenea huko, hili bonde limeenea huko mpaka upande linaingia upande mzito wa Kenya. Kwa hiyo kuna maeneo sisi hatuwezi kuyafikia. Nguvu yetu kubwa ni watu kubadilika na wakaendelea kusimamiana wenyewe katika maeneo yao.
Tunapokuwa tunaizungumzia serikali kuingia katika uchumi wa kati miaka michache ijayo, sekta ya maji ni kitu muhimu na ni chachu. Huwezi ukazungumzia maendeleo ya viwanda pasipo kuizungumzia maji. Tunahitaji maji kwa sababu yawe ni miongoni mwa nyenzo zitakazotumika kwa ajili ya kuendesha hivyo viwanda. Lakini tunahitaji usimamizi bora zaidi wa maji taka ambayo yanatoka kwenye viwanda, ni kama vile sumu kutokana na ongezeko la viwanda, kama hatutatekeleza sera na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa mazingira pamoja na usimamizi wa mambo yanayohusiana na masuala ya uchafuzi wa maji na mambo mengine kama hayo. Lakini tunahitaji maji kwa ajili ya maendeleo, kilimo, ufugaji kadhalika, ambavyo hivi tunavisema kwamba ndio vitakuwa mali ghafi zitakazokwenda kuingia kwenye viwanda ili viwanda viweze kutekelezwa. Huwezi ukazungumzia utekelezaji wa viwanda au sera ya utekelezaji wa viwanda, uanzishaji wa viwanda kama hauna rasilimali. Lakini mali lazima tuizalishe sisi ili tuweze kutengeneza ile chain value ikabaki hapa hapa, kwa maana tunazalisha mali sisi wenyewe, tunaingiza kwenye viwanda vyetu. Lakini haya yanaweza yakawezekana tu kama tunaweza tukasema kwamba tukatunza maji, tukatunza vyanzo vya maji, tukayatumia kwa jinsi inavyoweza kutakiwa ili tuweze kuwa na maendeleo endelevu. Kwa hiyo mimi kwa msanii wewe na kusema kwamba ni msanii mkubwa ambao umepata bahati kubwa kuwa sehemu ya mkakati wa kitaifa katika kuhakikisha kwamba rasilimali maji zinatunzwa ili kuweza kuleta tija na maendeleo ya taifa hili pamoja na kizazi kijacho. Kwa hiyo hongera sana balozi.
Tunaposema nyumba ya Mungu, maana yake mto huu kwanza historia yake unazalishwa na vijito vidogo vidogo vingi zaidi ya 3000 2000 huko, lakini inakwenda kukutana na mito mikubwa inakuja kutengeneza hiki chanzo hapa, ndio tunapata huu mto Pangani unatengenezwa kutoka hapa nyumba ya Mungu. Kikubwa ambacho nataka kuwaeleza ni kwamba wataalamu wetu wa maji wa bonde la Pangani wanasema kwamba bonde hili ni tegemeo, bonde hili ni tegemezi. Ukiangalia kilimo wanategemea bwawa la nyumba ya Mungu. Ukiangalia ufugaji wanategemea bwawa la nyumba ya Mungu. Ukiangalia uvuvi wanategemea bwawa la nyumba ya Mungu. Lakini kikubwa nishati megawati isiyopungua 8 inategemewa na bwawa hili la nyumba ya Mungu. Kwa hiyo wataalamu hao wa bonde la Pangani wanawaomba Watanzania, wanawaomba wananchi kwamba kama tunategemea kwa asilimia zote hizi, lazima tuhakikishe kwamba tunatunza na kuhifadhi chanzo hiki. Lakini sasa mimi kwa nini niendelee sana? Nimesema mimi ni balozi tu, mhamasishaji. Naomba nimkaribishe mtaalamu wa sekta ya maji kutoka Bodi ya Maji Bonde la Pangani, yeye atuambie kabisa hali ilikuwaje huko tulikotoka, hali ikoje hivi sasa na hali ikoje huko tunakoendelea. Lakini pia tutapenda kusikia shuhuda mbalimbali kutoka kwa watumia maji, wenye viti, wananchi, lakini na ndugu zetu wa TANESCO ambao pia wanatumia bwawa hili katika kuhakikisha kwamba wanapata umeme. Tulia hapo hapo ulipo. Naitwa Mrisho Mpoto, balozi wa sekta ya maji. Niko hapa kwa ajili ya kukupa masimulizi yanayoendelea kwenye vyanzo vyetu vya maji hapa Tanzania.
Bodi ya Maji Bonde la Pangani linatekeleza sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 mwaka 2009 ambayo ina majukumu ya usimamizi wa rasilimali za maji. Eneo tulipo ni eneo la bwawa la Nyumba ya Mungu. Bwawa la Nyumba ya Mungu ni chanzo kikuu cha maji ambacho kinapokea maji yake kutoka katika mto Ruvu pamoja na mto Kikuletwa. Ndio mito mikuu miwili ambayo inatoka maeneo ya milima ya Kilimanjaro pamoja na mto Ruvu unatoka maeneo ya Ziwa Jipe. Bwawa hili limejengwa mwaka 1965 mwezi Disemba, na malengo makuu ya ujenzi wa bwawa hili ilikuwa ni kwa ajili ya kuzuia au kusaidia mafuriko kwa wananchi ambao walikuwa wanaishi ukanda wa chini. Lakini baadaye bwawa hili likajengewa mtambo wa umeme ambao ulisaidia kuweza kuzalisha umeme kiasi cha megawati 8. Pia vile vile kwa sasa matumizi makubwa ya maji katika bwawa hili ni pamoja na matumizi ya kilimo hususan kwa watu wa ukanda wa chini, lakini pia vile vile bwawa hili linatumika kwa shughuli za uzalishaji wa umeme. Tuna mtambo wa umeme ambao unazalisha megawati 8, lakini pia vile vile bwawa hili linatumika kwa matumizi ya uvuvi. Bwawa hili limezunguka katika wilaya tatu, na wilaya ya Simanjiro hapa tulipo, lakini kuna wilaya ya Mwanga pamoja na wilaya ya Moshi. Wanakijiji wa vijiji vyote 19 ambavyo vinazunguka bwawa hili wanategemea bwawa hili kwa shughuli zao za kiuchumi.
Naitwa Patrick Paulo Mbogo, ni mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji Nyumba ya Mungu, ambao ni wakala wa maji safi na usafi wa mazingira katika kijiji cha Nyumba ya Mungu. Jumuiya hii imeanzishwa mwaka ya 2020. Tunanufaika na maji haya kwa sehemu kubwa, kwa sababu kwa sasa tulipoanza kutumia huu mradi wa kuwa na maji kwa maji ya kutumia majumbani, tumeondoa magonjwa, ni tumekuwa na chanzo kizuri cha maji. Kwa hiyo maji yetu tunayatibu, tunaweza kuyahudumia kwa wananchi. Kwa hiyo ile hali ya kwenda kuchota maji kwenye chanzo, tunaondoa ule uchafuzi wa mazingira na uchafuzi wa maji. Kwa hiyo ile hali ya magonjwa ya kuambukiza yamekuwa yakipungua katika eneo letu.
Na nimekuwa kama mwenyekiti wa kijiji cha Nyumba Mungu ama mwenyekiti wa serikali ya Nyumba Mungu, nimekuwa nikiwaasi wana kijiji changu walinde vile vibao ambavyo vimewekwa kama beacon kwa ajili ya kulinda kile chanzo, kwa sababu ni wasipolinda vile vibao ama wakifanya shughuli za maendeleo ama shughuli zote za wananchi, wakisogea karibu na kile chanzo cha bwawa la Nyumba Mungu, watasababisha kuingiza takataka, na baada ya kuingiza takataka chanzo kile kitapungua kina. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kijiji huwa na waasi sana wananchi wangu wasiharibu mazingira ili kuendelea kukitunza kile chanzo cha bwawa la Nyumba Mungu.
Kwa hiyo bwawa hili ni muhimu sana. Katika upande wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani tumefanya jitihada mbalimbali za kuhifadhi bwawa hili, ikiwa ni pamoja na shughuli za uwekaji wa mabango. Tumeweka mabango yanayozuia makatazo kwa shughuli za kibinadamu ili wananchi waweze kuelewa kwamba kufanya shughuli za kibinadamu karibu kabisa na bwawa hili la Nyumba ya Mungu ni hatari kwa uhai wa bwawa hili, ambapo shughuli zile zinaweza zikapelekea bwawa hili kujaa mchanga na kusababisha kupungua kwa kina. Ikipungua kwa kina, maana yake itashindwa kuzalisha maji ambayo yanaweza yakaenda kusaidia kwenye shughuli zetu za kiuchumi kama za uzalishaji wa umeme.
Nyumba ya Mungu ni miongoni mwa vituo vilivyopo Tanzania ambavyo vinazalisha umeme kwa kutumia maji, nishati ya maji. Na maji umekuwa msaada mkubwa sana kwetu katika kuzalisha umeme. Na bwawa la Nyumba ya Mungu sisi TANESCO ni kama wadau, kwa sababu kuna watu husika sana wanahusika katika swala la maji ambao ni watu wa bonde. Kwa hiyo sisi tunatumia yale maji kwa lengo la kuzalishia umeme, na umeme tunaozalisha moja kwa moja unaenda katika matumizi ya binadamu. Na tunazalisha kiwango cha umeme megawati 66 ambacho hicho moja kwa moja kinaenda Kiungi, na kingine megawati 33 umeme unaenda Mwanga. Vile vile Nyumba ya Mungu ni miongoni mwa plant ambayo inapatikana katika Pangani Hydro System. Tukisema Pangani Hydro System ina consist vituo vitatu: Nyumba ya Mungu, Hale pamoja na Pangani. Maji ambayo tunayotumia kuzalisha hapa ni ya discharge ya 40 meter cubic per second. Hayo maji moja kwa moja yanasaidia katika vituo vingine katika uzalishaji. Naongelea kituo cha Hale pamoja na kituo cha Pangani. Kwa hiyo tunasema kuwa maji ndo inayotusababishia sisi tuweze kuzalisha umeme.
Lakini pia vile vile sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Pangani tumefanya jitihada za uwekaji wa alama za mipaka, tunaita beacon. Tumeweka alama za mipaka takribani 305 kuzunguka bwawa la Nyumba ya Mungu. Lengo kubwa ni kumuonyesha mwananchi kwamba unapofanya shughuli zako zote za kibinadamu, lakini hapa ndio mwisho wa kufanya shughuli zako za kibinadamu. Hutakiwi kufanya hizo shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 kutoka kwenye ukingo wa bwawa hili, ili mwananchi yule aweze kujua kwamba shughuli zangu natakiwa nizifanyie umbali gani kutoka eneo la uhifadhi wa hili bwawa. Lengo kubwa ni jitihada za uhifadhi ili bwawa letu liendelee kuwa na mazingira mazuri ya kuhifadhi maji ili lisiwe pate athari za shughuli za kibinadamu ambazo tunazisababisha sisi wenyewe binadamu ambao ndio wanufaika wakubwa wa maji haya yanayokusanywa katika bwawa hili la Nyumba ya Mungu. Lakini pia vile vile kwa kuwa bwawa hili linachangiwa maji na mito mikuu miwili ya mto Kikuletwa pamoja na mto Ruvu, jitihada hizi za uhifadhi hazijaanzia hapa tu kwenye bwawa, lakini zimeendelea hizi jitihada mpaka kwenye eneo la mito, kwa sababu mito hii tunapohifadhi ukanda wa juu ambayo ndio inaleta maji, inasaidia pia vile vile mito isiweze kutiririsha tope na kemikali mbalimbali kwenye bwawa. Kwa hiyo tumefanya jitihada za kuweka beacon kwenye maeneo ya ukanda wa juu wa mto Kikuletwa, lakini pia kwenye maeneo ya ukanda wa juu wa mto Ruvu ambayo ndio mito mikuu miwili inayoingiza maji bwawa la Nyumba ya Mungu. Ili uhifadhi ukiwa mzuri kuanzia ukanda wa juu, maana yake ni kwamba mito yetu ikiwa na uoto wa asili mzuri haitaweza kutiririsha tope jingi, haitaweza kutiririsha magogo pamoja na kemikali ambazo zinaweza zikaja zikachafua maji ya bwawa hili. Ukanda wa chini wa hili bwawa tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ni mradi mkubwa sana unaotarajiwa kujengwa, mradi ambao umeshaanza kujengwa unaitwa mradi wa Same Mwanga Water Supply Project, ambao mradi huu unatarajia kuchukua maji takribani lita 7,500 kwa sekunde, na ni mradi ambao ni mkubwa unaotarajia kulisha wananchi wa mji wa Mwanga, wananchi wa mji wa Same pamoja na wananchi wa vijiji vya mwanzoni mwa wilaya ya Korogwe. Ni wananchi takribani zaidi ya 45,000 ambao wanatarajia kunufaika na mradi wa maji unaochukua maji kutoka kwenye chanzo kikubwa hiki cha bwawa la Nyumba ya Mungu. Lakini pia vile vile bwawa la Nyumba ya Mungu ndio bwawa ambalo linazalisha mto Pangani. Mto Pangani ukanda wa chini kuna ekari zaidi ya 200 ambazo zinalimwa kwa kilimo cha umwagiliaji kwa wananchi wa wilaya ya Same na wilaya ya Korogwe. Wanategemea maji ambayo yanazalishwa kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ni namna gani tunavyoona umuhimu wa bwawa letu la Nyumba ya Mungu na ni umuhimu wa kiasi gani ambao tunatakiwa sisi kama wananchi tuhamasike kwa pamoja kuhifadhi bwawa hili kuanzia ukanda wa juu wa mito inayoleta maji pamoja na kwenye eneo lenyewe la bwawa ili tuendelee kunufaika na maji ya kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu.
Naitwa Mrisho Mpoto, balozi wa sekta ya maji Tanzania. Niko hapa kwenye mto Malale na nimesimama kwenye mto Malale kwenye maji ili napoyashika maji mjue kabisa kabisa kwamba kuwepo au kuwa na maji inawezekana. Ukiangalia najaribu kuona naongea kwa unyonge kwa sababu story ambayo au hadithi ambayo nimekuja kuisimulia, hadithi ambayo nimesimuliwa ni hadithi kubwa. Ni hadithi ambayo imenifanya nimestaajabu. Hadithi ambayo imenifanya nijiulize maswali mengi. Hadithi ambayo imenifanya niseme kwamba hadithi hii naowasimulia, kwa nini hadithi niliyosimuliwa haijasimuliwa? Lakini kama wameisikia hadithi hii, basi wameisikia wachache sana. Ndugu zangu wa Tanzania, wahifadhi hawa kama kuna zawadi wanatakiwa kupewa, basi wapewe nishani na majina yao yaende yakaandikwe kwa wino wa dhahabu kwenye vitabu vya kumbukumbu. Ni Watanzania, ni raia, wananchi wa kawaida, wamesikia na wamekielewa kilio cha Mheshimiwa Rais. Wamakizi wanasimulia. Muda sio mrefu utakwenda kumsikia mwenyekiti wa Wamakizi ambaye anakwenda kutusimulia. Mimi amenisimulia ili niwasimulie, lakini nikasema hapana, hadithi yako mimi siwezi kuisimulia, hati miliki yako nitakurudishia wewe mwenyewe. Twende, nenda wewe mwenyewe ukawasimulie Watanzania. Historia ya mto huu wanasema ulikuwa unakwenda kwisha kama sio kukauka kabisa. Hiyo ndio historia ya mto huu. Lakini wakakaa na wataalamu wa bonde la Pangani, wakakaa na wataalamu wa maji, wakafanya vikao vyao, wakakubaliana, wakatengeneza jumuiya na umoja wao wa kutunza na kuhifadhi mto huu. Na ndio maana nimekuja kusimama kwenye maji haya nimeyakanyaga ili ujue kabisa kwamba kumbe itafika wakati tusipoyatunza na kuyahifadhi mazingira haya, tutasimama eneo hili likiwa kavu, likiwa kame, hakuna tone la maji ambalo tunasema tunaenda kulihifadhi. Kwa hiyo mimi nasema kabisa mjomba, katika safari yangu ya kutembelea mabonde, bonde la Pangani nawapigia saluti kubwa sana. Nawapigia saluti, kama inaruhusiwa kupiga mbili basi mimi nitawapigia mbili. Niwashukuru sana, nawaambia Watanzania, nakwambia Mheshimiwa Rais, kakaangu Juma Aweso, najua unatafuta mbadala, unatafuta masuluhisho ya mambo mbalimbali. Tafadhali lete watu wajifunze kutoka kwenye bonde hili. Lete watu wajifunze kutokana kwenye chanzo hiki. Lete watu wajifunze kutokana kwenye mto huu. Lete watu wajifunze kutoka kwa ndugu zetu hawa. Lakini kubwa zaidi, tuendeni tukawatie moyo. Tuendeni tukawasaidie mashirika, taasisi za kifedha. Tafadhali, najua mnaweza na inawezekana. Tuendeni mkawape moyo na mkawape nguvu wahifadhi wa mazingira hawa. Baada ya kusema haya, mimi kama balozi wa sekta ya maji Injinia Mpoto, naomba nimkaribishe sasa mwenyekiti, mumsikie anasemaje kutoka kwenye historia ya chanzo cha mto huu.
UWAMAKIZI ni kifupi cha Umoja wa Wakulima wa Hifadhi Mazingira Kiuhwi Zigi. Umoja huu unajishughulisha hasa na shughuli za uhifadhi wa kutunza vyanzo vya maji, kuhakikisha kabisa kwamba kila mwananchi anaheshimu mita 60 ambazo serikali ndio inatangaza kwamba mita 60 zisiharibiwe kwenye vyanzo vya maji. Lakini katika hizo mita 60 elimu tunayoitoa sisi ni kwamba mwananchi anatakiwa ahakikishe kwamba anaacha mita 5 kwa uoto wa asili kabisa. Alafu mita 55 tunawaelekeza mazao ambayo tunayapanda ambayo ni ya kutunza mazingira, lakini pia ni mazao ambayo ni rafiki na maji. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaona mto huu jinsi ulivyohifadhiwa, wananchi hapo awali ilikuwa ni kwamba kabla ya elimu watu walikuwa wanafanya shughuli zote za kibinadamu kwenye mito, wanafua, wanaoga, yani shughuli zote, kiasi kwamba ilikuwa huwezi ukatamani hata kuyatumia haya maji kunywa. Na vile vile wakati huo sasa ilikuwa pia kuna mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Ukienda kwenye zahanati unapata takwimu hizo kwamba awali ilikuwa hali ni mbaya mno kwa sababu matumizi ya maji yalikuwa si mazuri. Lakini baada ya umoja wetu kutoa elimu katika jamii, imefikia hatua sasa hali halisi ni kama hivi ambavyo unaiona kwamba mto umehifadhika vizuri, lakini maji pia yanapendeza na unaweza ukayatumia sana wakati wowote. Umoja wetu unahusika kwenye vijiji 18. Viwili viko, kijiji kimoja kiko wilaya ya Korogwe, kijiji kinaitwa Ubiri, na kingine kiko wilaya ya Mkinga kinaitwa Muzi Kafishe. Lakini umoja huu una makundi manne ambayo yanashughulika. Kuna vikundi vya bustani ambavyo umekuta pale miche pale kwenye bustani, kuna vikundi vinavyohusika na uoteshaji wa miche ya miti, lakini kuna kikundi cha sanaa au vikundi vya sanaa. Kila kijiji ukienda utakuta vikundi hivyo vipo. Vikundi vya sanaa vipo kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii, lakini tuna vikundi vya makinga maji ambao wanatoa elimu kwenye mashamba yenye miinuko kuhakikisha kwamba mashamba yale yanahifadhiwa ili udongo usiporomoke kuja kwenye mito. Kwa hiyo mashamba yenye miinuko yanahifadhiwa na makinga maji. Lakini kikundi kingine ni kikundi cha mtoni. Chenyewe kikundi cha mtoni kinafanya doria mtoni kuhakikisha kwamba watu wanazingatia ile sheria ya kuto kuchafua vyanzo vya maji. Kwa hiyo ndio shughuli ambazo WAMAKIZI tunazifanya.
Tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa na vinahifadhiwa, vinatunzwa na vinahifadhiwa. Lakini cha kufurahisha zaidi, nimefika kwenye kijiji hiki, nimefika kwenye eneo hili, nimekuta shughuli na maandalizi makubwa. Hawa wote unaoona hapa ni wahifadhi wa mazingira. Hawa watu wameangalia mazingira kama sehemu ya fursa, wameangalia mazingira kama sehemu ambayo inaweza ikawatoa kiuchumi. Lakini yoyote kuanzia mtoto mpaka mtu mkubwa, yeye anaamini katika kutunza mazingira. Ni jambo la kufurahisha sana, ni jambo la kutia moyo, ni jambo la kujifunza, na nataka niwakaribishe Watanzania na watu wote na viongozi wote, kama kuna sehemu ambayo Tunatakiwa kujifunza namna ya uhifadhi wa mazingira, basi tuje kwa ndugu zetu wa UWAMAKIZI, si ndio? Wameacha shughuli zao wakasema mjomba kama balozi wa sekta ya maji anakuja, tumekutana hapa kwa ajili ya kujadiliana changamoto zote ambazo tunaona tunapata katika uhifadhi wa mazingira. Hapa iko kinyume. Hapa watunza mazingira ni wao wenyewe, wao wananchi wanatunza mazingira yao na wanahifadhi.
Kwa jina mimi naitwa Grace Bendera, ni mnufaika wa umoja huu wa UWAMAKIZI. Mwanzo kabla ya umoja mazingira yalikuwa sio mazuri kwa sababu kulikuwa kuna uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo tangu umoja uanze kufanya kazi tumeona manufaa. Kwa mfano zoezi tunalolifanya leo la ugawaji wa miti. Tunagawa hii miti kwa wananchi kwa sababu hii miti unapoipanda shambani kwanza inakuwa ni miti ambayo unavuna matunda juu. Kwa hiyo huukati mti. Sasa ule mti jinsi unavyokuwa unaweka kivuli. Kwa hiyo eneo lote ambalo umepanda linakuwa lina kivuli cha mti. Kwa hiyo faida ya kwanza unakuwa umehifadhi mazingira, lakini faida ya pili, huu mti mazao yanayotoka, kwa sababu huu ni mkokoa, yale yanakuwa yamekuwa wewe ni sehemu ya kipato, kwa hiyo yanakuongezea kiuchumi. Lakini pia huu mti unahifadhi mazingira kwa maana ya kwamba sasa mmomonyoko wa udongo unaponyesha mvua, kwamba maji yale yanayotiririka yakija yanakutana na visiki vile vya miti. Kwa hiyo uchafu na maji na matope haendi moja kwa moja kwenye vyanzo vya maji, yanachujwa taratibu, kwa hiyo mmomonyoko unazuiwa na miti, hatimaye maji sasa ndio yanafikia yanaingia, maji yanafikia yanaingia kwenye miti. Kwa hiyo inakuwa umehifadhi mazingira, umeongeza kipato, lakini pia umezuia mmomonyoko wa ardhi.
Chanzo cha kutunza mazingira, tumepata faida nyingi. Kwanza tunapata maji shuleni na tunayatumia kwa matumizi ya kila siku shuleni. Lakini pia tunaendelea kuwahamasisha wanafunzi kutunza mazingira ya shule na kutunza mazingira pia nyumbani, ili tuendelee kupata faida nyingi kama mvua, tusiharibu vyanzo vya maji ili tupate maji ya kutosha. Lakini pia tunashukuru sana hata ile siku ya mazingira, kuna siku ya mazingira duniani, tunawahamasisha wanafunzi, tunaenda tuna kitalu cha miti na pia tuna siku ile tunaitumia kwa kwenda kupanda miti ili kuendeleza zoezi la kutunza mazingira.
Baada ya kuangalia bwawa la Nyumba ya Mungu ambalo linatupatia umeme pamoja na matumizi mbalimbali kwa mfano ya kilimo pamoja na masuala ya uvuvi. Baada ya bwawa la Nyumba ya Mungu kuzalisha maji, kunachotengenezwa pale ni mto Pangani. Mto Pangani unatoka eneo la bwawa la Nyumba ya Mungu, unatembea takriban kilomita 423 mpaka eneo la Bahari ya Hindi katika eneo la mji wa Pangani ndio unapomwaga maji yake. Njiani wakati mto Pangani ukitokea bwawa la Nyumba ya Mungu, kuna baadhi ya miradi mitatu ya kusambaza maji katika miji, miradi ya kimkakati, ikiwepo mradi wa Same Mwanga ambao unatarajia kunufaisha watu karibia 84,000 wa mji wa Mwanga, mji wa Same pamoja na wilaya, vijiji vya wilaya ya Korogwe. Lakini pia vile vile tunao mradi mwingine mkubwa wa mradi wa wilaya ya Simanjiro ambao unapeleka maji katika mji wa Olkesmet ambao unatarajia kunufaisha watu takribani 90,000. Lakini baada ya hapo katika wilaya ya Korogwe tunao mradi mwingine mkubwa sana wa kimkakati ambao unatarajia kujengwa. Ni mradi ambao unatarajia kupeleka maji katika mji wa Korogwe, mji wa Muheza, mji wa Pangani pamoja na mji wa Handeni. Ni mradi ambao unatarajia kunufaisha watu takribani 60,000 ambao watapata maji kutoka kwenye mto wetu Pangani. Baada ya hapo mto Pangani unakwenda moja kwa moja kuzalisha umeme katika eneo la Hale ambao tunapata megawati 21. Baada ya hapo unakwenda kuzalisha umeme tena mto huo huo Pangani katika eneo la New Pangani Falls ambako tunapata megawati 64, ambapo kwa ujumla Pangani Hydropower System inazalisha megawati 97 ambazo zinachangia asilimia 17 katika gridi ya taifa. Mto huu Pangani Sasa tuko kwenye eneo la bahari ya Hindi, eneo la mji wa Pangani, ambako mto huu Pangani ndio mwisho wake unapomwaga maji yake baharini. Eneo hili ni eneo ambalo mto Pangani baada ya kupata manufaa kadha wa kadha ya kuzalisha umeme, matumizi ya maji majumbani pamoja na matumizi ya kilimo, huku ndiko ambako mto unakwenda kukutana na bahari. Kwa hiyo eneo hili tulipo ndio eneo la mwisho kabisa la mto wa Pangani. Na umeitwa mto wa Pangani kwa sababu ni mto ambao unakwenda kumwaga maji yake bahari ya Hindi kwa kupitia mji wa Pangani. Ndio maana ukaitwa mto Pangani. Na hata bodi yetu sisi imeitwa Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Ni kwa sababu tumeipa jina la bodi yetu, tumeipa mto mkubwa ambao tunausimamia, mto Pangani, kwa sababu unamwaga maji yake eneo la mji wa Pangani, wilaya ya Pangani, katika eneo la hili tulilopo la bahari ya Hindi. Kwa hiyo tupo katika mwisho kabisa mwa mto wetu mto Pangani, na shughuli yetu ya kuangalia utunzaji wa vyanzo vya maji, mwisho wa siku tuweze kuchangia maji hayo yote yaweze kufika katika bahari ya Hindi. Katika bahari ya Hindi kuna matumizi kadha wa kadha, kwa mfano matumizi ya usafirishaji pamoja na masuala ya uvuvi, lakini maji yake ni pamoja na maji yanayotoka mto Pangani. Hapa ndipo mto Pangani unapoishia.
Siku zote Waswahili wanasema ukitaka kujua bahari ilipo, fata mto kwenda. Nikasema nisifuate peke yangu, tufuate wote. Tumeanzia Kilimanjaro Moshi kule, tukiwa tunakuonyesha umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji. Tumepita, tumeona historia. Mimi nasema kwamba Bodi ya Maji Bonde la Pangani, asanteni sana kwa kumkaribisha balozi wa sekta ya maji, kwa kumpitisha kwenye mchakato huu. Lakini pia Watanzania, kipo ambacho tumejifunza. Tumejifunza kwamba maji yanayotoka kwenye koki, yale unayokoga, kuna sehemu yanaanzia. Lakini tumeona namna ambavyo bonde la Pangani wamehifadhi, ambavyo wanahifadhi maji na kutunza mazingira. Lakini katikati hapo nimeona namna ambavyo ushirikishwaji wa wananchi umefanyika. Ndio credit kubwa na ndio zawadi kubwa ambayo mimi bonde la Pangani nawapatia, kwa sababu wakati serikali inahangaika namna gani itaweza kutunza na kuhifadhi kwa kutumia ushirikishi, lakini bonde la Pangani wametugia njia rahisi kabisa, ni kwamba wenye maji yao, watumia maji washirikishwe vizuri ipasavyo, wanaweza kuyatunza. Tumeona huko katikati vijiji watu walivyoshirikishwa, lakini umeona kabisa miradi mikubwa kama mradi wa Simanjiro, mradi wa Casement ambao umekamilika kwa asilimia 99 tu, tuseme 100 kabisa, maana umebakia uzinduzi tu. Lakini tumeangalia mradi ule wa Same Mwanga, tumeangalia ndugu zangu wa Korogwe. Kwa hiyo miradi yote mikubwa ya kimkakati hii na billions of money ambazo zimewekwa pale zinaweza zikazama na zikapotea mara moja ikiwa msafara mzima, safari nzima ya kuleta maji hapa kwenye bahari itakuwa haipo. Lakini hapa kwenye makutano kati ya bahari na mto ni hapa Pangani kwenyewe. Nimekuleta hapa ili uyaone haya maji ya ziwa na maji ya bahari ambavyo bahari inavorishwa na mto Pangani. Huu ndio mto Pangani na vyanzo vyake ni vile kule, tunatakiwa tuvitunze. Hii meli unayoiona inavusha hapa inaweza ikamaliza biashara yake ya kuvusha kama hatutahifadhi na kutunza mazingira. Haya ni masimulizi wako, mimi ni msimulizi wako mjomba, balozi wa sekta ya maji. Basi mpaka bonde lingine, nikutakie kila laheri, nikuseme kwamba, nikwambie kwamba kila tone la maji linahitaji kuhifadhiwa. Kila tone la maji lina thamani. Tutunze rasilimali za maji, tutunze vyanzo vyetu vya maji. Kila mtu ana jukumu la kufanya hivyo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.